Karibu Manyuz TV, ni wakati mwingine tena huwa kujuzana yanayojiri katika michezo. Leo nina stori inayohusu klabu ya Simba Sport Club baada ya kutangaza siku ya jana kuwa imeachana na makocha wao watatu akiwemo kocha wao mkuu wa timu hiyo. Makocha waliovunja nao mkataba ni kocha mkuu wa timu hiyo Zaran Maki, kocha wa viungo Sbai Karim na kocha wa makipa Mohamed Rashid. Taarifa iliyogusa watu wengi pamoja na mashabiki ni hii ya kocha mkuu wa Simba ambaye kwa mujibu wa klabu hii ya Simba ana siku 67 tu tangu asaini naye mkataba wa kuwa kocha mkuu wa kuifundisha timu ya Simba. Mkataba ulikuwa ni wa mwaka mmoja, lakini imekuwa ni ghafla sana, hata miezi 3 haijafika mkataba umevunjwa. Je, kunani hapa? Kwa mujibu wa msemaji wa Simba Sports Club Ahmed Ally anasema wameingia makubaliano pande zote mbili, kwa upande wa kocha ambaye alikuwa ni kocha mkuu wa Simba Sports Club Zaran Maki pamoja na uongozi wa Simba Sports Club kuwa wafikie mwisho wa mkataba huo. Na taarifa za chini chini zinasema kuwa huenda kocha Zaran Maki amepewa ofa nono na timu mojawapo ya Libya inayotambulika kama Ittihad FC na kuamua kuomba kuvunja mkataba katika klabu ya Simba na sio Simba Sports Club kuomba kuvunja mkataba kutoka kwa kocha huyo Zaran Maki. Isingekuwa haraka hivyo, kwani mwenendo wake katika klabu ya Simba haukuwa mbaya sana kiasi kwamba ipelekee wavunje mkataba. Simba Sports Club inashiriki katika michuano ya ligi kuu ya mabingwa barani Afrika CAF, ambapo hivi karibuni wanatarajia kukutana na timu ya Big Bullet ya nchini Malawi. Vipi bila kuwa na kocha mkuu wa mafunzo wataweza kufua dafu katika mechi hiyo? Habari zisizo rasmi pia zinahusisha timu ya Simba Sports Club kumnyemelea kocha Pitso Mosimane ambaye alikuwa akifundisha timu ya Al Ahly, ambaye kocha huyu kwa sasa hana timu yoyote. Vipi hili lina ukweli wowote? Tusubiri tuone. Na kwa imani kubwa ya wana Simba Sports Club, swala hili la kutua kwa kocha mpya katika timu ya Msimbazi Simba huenda likafanyiwa haraka kabla ya timu hiyo kukutana na Big Bullet ya Malawi katika michuano ya ligi ya CAF. Ulikuwa unapata dondoo hizi za soka kutoka hapa Manyuz TV kwa siku ya leo. Nikukumbushe tu usiache kusubscribe ili usipitwe na kila story ambayo inatoka hapa. Nikuage kwa sasa, tukutane katika video zinazokuja.